Hujambo mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa vipindi Mwongozo wa Kujifunza Biblia vinavyoendelea kupeperushwa kwenye mitambo hii Toward Jesus TV. Tunayo furaha mara tena kukaribisha kwenye lesoni hii ambayo ni ya robo ya kwanza mwaka 2025 inazungumzia upendo na haki ya Mungu. Upendo na haki ya Mungu. Katika lesoni hii kuna kitu ambacho kimenibariki sana kuona kwamba Mungu ni wa upendo, lakini pia tena ana haki. Na ni vitu viwili ambavyo vinaendana pamoja. Hii neno imenifurahisha, maandiko haya yamenifurahisha katika utangulizi mahali ambapo anasema, na kama Biblia inavyovielezea upendo wa Mungu na haki huenda pamoja kiasi kwamba huwezi kuwa na kimoja bila kingine. Upendo na haki ni vitu vinavyoenda pamoja. Huwezi kuwa na upendo pasipokuwa na haki, ama huwezi kuwa na haki pasipokuwa na upendo. Mtunzi wa lesoni hii ya robo hii ya kwanza mwaka 2025 ni John C. Pecan. Yeye ni mhariri mwenza wa gazeti la Adventist Review, na wakati mwongozo huu ulipoandikwa alikuwa ni profesa wa theolojia na falsafa ya Kikristo katika seminari ya theolojia ya Waadventista wa Sabato huko kwenye chuo kikuu cha Andrews. Masomo ni mengi tunakayojifunza katika robo hii. Tutazungumzia somo la kwanza ambayo ni Mungu anapenda bila masharti. Somo la pili ni upendo wa kiagano. La tatu ni kumpendeza Mungu. La nne ni Mungu ni mwenye shauku na huruma. Tano, ghadhabu ya upendo wa Mungu. Sita, upendo wa Mungu wa haki. Saba, tatizo la uovu. Nane, uhuru wa kuchagua, upendo na majaliwa ya Mungu. Tisa, pambano wa ulimwengu mzima. 10, masharti ya pambano. 11, ningefanya nini zaidi? 13, upendo na haki, amri kuu mbili. 13, upendo ni utimilifu wa sheria, utiifu, utimilifu wa sheria. Somo hili linazungumzia upendo na haki ya Mungu ama God's love and justice ama l'amour et la justice de Dieu, na kwa lugha langu mama inazungumzia ulwanzo neritunganene lya Nyamuhanga. Basi kwenye somo hili ambalo ni la kwanza, tunakuja kukutolea somo la kwanza ambalo linakuwa ni somo nzuri sana na kichwa kizuri. Katika somo hii ya kwanza tutazungumzia Mungu anapenda bila masharti. Mungu anapenda bila masharti. Kaa vizuri kabla sijakutolea utangulizi wa somo la kwanza. Fungu la kukariri ni kwenye Hosea 14:4 ambayo inasema, mimi nitawaponya kurudi nyuma kwao, nitawapenda kwa ukunjufu wa moyo, kwa maana hasira yangu imemwacha. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, ingawa Petro alikuwa amemkana Yesu mara tatu, kama vile Yesu alikuwa ametabiri kwenye Mathayo 16:34, kukana huku hakukuwa mwisho wa uhusiano wao. Utaona kwamba baada ya ufufuo Yesu alimuuliza Petro mara tatu, Petro, Simoni wa Yohana, wewe unanipenda kuliko hawa? Akamwambia, lisha wana kondoo zangu. Akamwambia tena mara ya pili, Simoni Petro, je, wanipenda? Na akamwambia, ndiyo Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Akamwambia, chunga kondoo zangu. Akamwambia mara ya tatu, Simoni wa Yohana, wanipenda? Na Petro akamwambia, Bwana, wewe wajua yote, wewe umetambua ya kuwa nakupenda. Yesu alimwambia, lisha kondoo zangu. Ona kama jinsi Petro alivyomkana mara tatu, Yesu akamuuliza hiyo swali pia mara tatu. Kwa hivi haidhuru mazingira yetu yawe na tofauti iliyoje na yale ya Petro, kwa namna nyingi kanuni ni lile lile. Yaani swali ambalo Yesu anamuuliza Petro kwa hakika ndilo swali kuu ambalo Mungu anamuuliza kila mmoja wetu kwa wakati na mahali petu. Swali ni je, unanipenda? Yesu anakuuliza. Kila kitu kingetegemea jibu letu kwa swali hilo. Mambo namna unavyoishi katika maisha ndiyo jibu kwa swali hilo. Kwa hivyo nakaribisha kwenye masomo ya juma hii. Jumaa itakuwa zaidi ya matarajio ya kurudisha. Pili itakuwa ni lendi itakuwa ni upendo Usiolipizwa. Mardi itakuwa ni upendo unaotolewa bila masharti. Mercredi itakuwa waitwao ni wengi bali wateule ni wachache, na jeudi itakuwa kusulubiwa kwa ajili yetu. Tuwe na ombi. Asante Yesu kwa sababu mara tena unazungumza pamoja nasi katika robo hii ya kwanza mwaka 2025. Tupatie neema ya kujifunza kuhusu upendo wako na haki yako katika jina la Yesu Kristo, amina. Ndugu, usikose kusubscribe, kulike na kushare.